Chama cha Mapinduzi CCM leo kimetangaza kupokea wanachama wapya zaidi ya 2000 akiwemo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, wadhifa ambao ulisitishwa na kilichokuwa chama chake mara baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. CCM kimempokea Anna Mghwira na wenzake kupitia mkutano mkuu wa 9 wa Umoja wa Wanawake wa chama hicho UWT unaoendelea mjini Dodoma, ukiwa umefunguliwa leo na mwenyekiti wa CCM Dr. John Magufuli. Allen Silvery anayo taarifa zaidi.
Ni katika mkutano mkuu wa 9 wa Umoja wa Wanawake wa CCM Taifa UWT, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira anatangaza rasmi kujiunga na chama hicho.
Kwa hiyo na sasa na mimi nataka niseme kwamba baada ya kufanya kazi chini ya serikali hii kwa miezi takriban 6-7 sasa, ninaona nina sababu ya kutangaza kwamba ninapenda kuungana na Chama cha Mapinduzi.
Mkutano huo pia unalenga kuchagua viongozi wa ngazi mbalimbali wa UWT, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Magufuli amewataka wajumbe wa mkutano huo kuchagua viongozi mahiri bila kushawishiwa na rushwa au ukabila.
Kama tumeamua kusimamia rushwa ndani ya serikali, ni lazima tusimamie rushwa ndani ya vyama, na hapo ndipo tutakwenda vizuri. Haiwezekani tukawa na viongozi ambao wamebebwa na mtu mwingine kwa masilahi ya aina fulani. Mchague kwa umakini mkubwa. Chagueni viongozi wachapakazi na wenye kukipenda chama chetu. Msiwachague mtu kwa sababu ya urafiki, ukabila, ukanda, udini au kutegemea masilahi fulani binafsi. Inawezekana akawa anakuahidi nitakufanya nini, nitafanya nini. Kamwe msichague mtoa rushwa. Kila wakati tukumbuke ahadi namba 3 ya mwanachama wa CCM isemayo rushwa ni adui wa haki.
Awali katika taarifa yake kwa Rais Magufuli, katibu wa UWT Taifa Amina Makilagi ametumia nafasi hiyo kumwomba Rais kuangalia upya suala la uwezeshaji wanawake kiuchumi.
Na sisi Mheshimiwa Rais tunaomba maombi machache na tunao ushauri mfupi kama ifuatavyo. Mwenyekiti, la kwanza ni uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. We mwenyewe unajua Mheshimiwa Rais kwamba wanawake hawa walioko hapa na walioko kule mikoani ni wazalishaji wakubwa, lakini bado hawana fursa ya kufikia rasilimali. Wameanzisha vikundi vya ushirika, wana SACCOS, wana vikoba, wana vikundi, wanazalisha mali, wanalima, lakini bado Mheshimiwa Rais hawana mitaji, hawana mikopo, wanahangaika, wanapata mikopo kupitia taasisi za fedha, lakini bado ile mikopo Mheshimiwa Rais ina riba kubwa.
Mkutano mkuu wa 9 wa UWT ambapo hii leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewaasa wakina mama kuhakikisha wanachagua viongozi wazalendo na waadilifu wenye uwezo wa kuchapa kazi kama ilivyokusudiwa. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.